Ngoja basi kwanza dada.
Wakina nani wasioamini hao?
Hawaamini macho yao.
Wakina nani K wasioamini?
Hawaamini macho yao. Ao tena hawaamini macho yao. Mama mama hawaamini macho. Niambie.
Safi K, hawaamini. Na wakina nani wasioamini macho yao?
Hao wanajijua ambao hawaamini macho yao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda leo. Goli 3, ushindi ambao hauna kona kona.
Kwani kuna kuwaga na ushindi wenye kona kona?
Asu wanasemaga ushindi ambao watu hawezi kwenda kulalamika. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumewaonyesha kwamba sisi tunapokuja kwenye swala la mashindano ya kimataifa tunakuwa tuna rangi gani. Kwa hiyo hawaamini macho yao, lakini tuwakumbushe kwamba kesho Jumatatu ni siku ya wapendanao. Kwa sisi wana Simba, ila kama unajijua sio mwana Simba, kesho Jumatatu ni siku ya kazini na ya majukumu mengine kama kawaida yanaendelea. Ila kwa swala la wapendanao kukutana pale kwa Zuchu ni sisi ndio wahusika. Tunakutana.
Wewe huyo.
Yani ni sisi. Yani kama leo tunawauliza pia watavaa kesho nguo nyekundu?
Shida sio kuvaa nguo nyekundu, shida unaye umpendaye wa kuongozana naye.
Yani hapana, yani unaweza ukajipenda mwenyewe ukatazwi. Kwa mfano kama mimi naweza nikajipenda mwenyewe ukatazwi. Swala ni kwamba linalokuja utavaa nguo nyekundu kesho, swala la msingi. Lakini kama unajihisi wewe sio mwana Msimbazi, huhusiki na siku ya wapenda nao, hakikisha Jumatatu kesho unaamka, ni siku ya kawaida, ni Jumatatu. Sio sijui Valentine Day, sijui huko inaitwaje?
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo Valentine day hivyo hivyo. Wengine watu wa Kiswahili bwana hatujasoma. Kwa hiyo kesho ndio sisi ndio tunahusika kwenye hiyo shughuli mahususi, shughuli ya mahaba bin mahabati mushtakabari wa mahaba. Kama sio mwana Simba, shughuli ya mahaba haikuhusu.
Haya K.
Ni Jumatatu kama ilivyokuwa Jumatatu nyingine.
Sawa K, nataka tuzungumzie mchezo leo kwa namna ambavyo wewe umeuona.
Mchezo. Kwanza ashukuriwe aliotoa taulo na
Kutoa taulo ndio chanzo cha nyinyi kuongeza magoli.
hapana, unajua unaweza ukatazama, yani haihitaji hata maneno mengi kuelezewa, lakini kiukweli tumeona mchezo mzuri na jamaa walikuwa ni wazuri sana. Still tumewafunga lakini bado wanakuja, yani sio watu wa kuzuia. Kwa hiyo nimeona mchezo mzuri, bado ni wazuri, tutakwenda kwao na naamini lolote linaweza likatokea, tunaweza tukashinda tukadraw, lakini kikubwa tunataka tupate ushindi na ugenini kwa sababu tunayaweza. Lakini nimeona mchezo mzuri, congratulations kwa wachezaji wetu, John Raphael Bocco Papa is back, super captain, kapteni bora wa mara zote. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, aendelee kurudi kwenye kile kiwango chake. Leo hajafunga, lakini unaweza ukaona penalty imetoka kwake, yeye ndo amesababisha, lakini unaweza ukaona goli la pili, mtoto Peter Banda, daktari, mchezaji pekee ambaye amecheza AFCON, tofauti na wachezaji wengine ambao walikwenda kuchukua mabegi ya wachezaji wengine, lakini yeye alikwenda kushindana kule. Kwa hiyo tunashukuru na tumepata ushindi na tumeenjoy. Mambo ni bulbul, mambo ni burudani.
Haya K, kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Bocco kama anapotea hivi, na leo wewe umemsifia, umesema kwamba kaonyesha kiwango kizuri, una kipi cha kuambia?
Bado yule Bocco wetu ambao tunamtaka hajarudi kwa bado, lakini tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Leo ameonyesha bado yeye ni mchezaji bora, bado ana ule uvumilivu na naamini atarudi kwenye kiwango chake. Nitoe rai kwa mashabiki wa Simba, maana sisi ndio timu yetu na wachezaji wetu. Tuepuke kuwa mashabiki wa wachezaji, tuwe mashabiki wa mpira. Leo unaposimama na kumtusi Bocco haimsaidii. Kikubwa ni kuendelea kumwombea na kumwambia bwana tunakuamini. Unaweza ukaona mwalimu ana uthubutu wa namna gani licha John Raphael Bocco kutokuwa na matokeo mazuri kwa uwanjani, lakini still bado anamwamini kama Pablo Franco Martin, kocha wa mpira, sio kocha mpiga madufu, kocha wa mpira anamwamini Papa.
K bwana, kuna kocha mpiga madufu anatokea wapi?
Wewe usinigombanishe. Mimi nimesema hapo. Nimesema hivyo.
Si ndio umesema kwamba sio mpiga madufu?
Kumbe nimesema mimi? Nilisahau.
Wewe umesahau ukakunongoneza mtu.
Sasa kama kuna mtu ambaye alisema kwamba hatuwezi kulalamika msimu mzima, lakini siku ya pili yake maji kuzigundua akalalamika. Kwa kwani mimi nani? Mimi nani nisijisahaulishe, nisisahau? Kama
Kwa hiyo umesahau, yani hapo imekutoka tu.
Nisahau. Kwani nimesema mimi? Nisahau. Pia tunamshukuru rais wetu wa heshima Mohamed Mo Dewji.
Kwa kuendelea kutusupport, lakini pia ameonyesha mstari wa mbele. Unaweza kuona kupitia kwenye page yake ya Instagram, yani ametoka kwenye udhamini sasa amekuwa na yeye ni mhamasishaji. Ujue modo huyu ukitoa mwekezaji ndani ya Simba ni shabiki lialia, yani shabiki wa damu wa Simba. Ndio maana timu ambavyo inapata matokeo kama unavyoumia wewe, ndio yeye pia ana feel hivyo hivyo maumivu. Tena yeye ana feel maumivu mara mbili. Amewekeza lakini ana feel maumivu ya kupoteza. Kwa hiyo safari hii unaona mara zote anaandika kwenye peji yake, jamani wana Msimbazi, twendeni uwanjani, twendeni uwanjani, anasisitiza. Kwa hiyo sisi tunachokiomba ni kwamba tunamwombea kila la heri na tunamwamini pia aendelee kubaki ndani ya Msimbazi, wala asijitoe kama wanavyojitoa wengine. Asijitoe, rais wetu wa heshima, na tunajiandaa vizuri kesho na jaribu kutafakari nitoke na nani.
Sawa.
Oh, okay, mimi nitatoka mimi nitatoka na role model wangu kwenye utangazaji.
Kwani K mpaka saizi una kutoka naye bwana? Kuna mtu kasema uko nyuma eti atatoka na Sako.
Sako ni kakaangu mdogo, tunaheshimiana. Natoka na role model wangu kwenye utangazaji. Na hii ni heshima yake, na kesho nitamletea zawadi yake. Ni mwalimu ambaye namtazama, Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi, mwamba wa Malila. Kesho nitamletea zawadi, nitajua nitawasiliana naye, nitakutana naye wapi. Lengo na dhumuni ni kumuonyesha kwamba na muappreciate na mkubali na anaendelea kujivunia, na ni ndoto yangu Mziwanda kuona pia kwenye soka letu la Tanzania anatokea mtangazaji wa kike aje kutangaza kabumbu, sio mkemia mkuu yoyote. So watu wasijifiche. Kwa hiyo wana Msimbazi, kesho, haya ni maagizo kutoka kwa mkemia, natoa oda. Kesho hakikisheni mnapendeza. Unaweza ukatokelezea kipenda nao hata hivi. Si nyekundu hii? Lakini kama wanajua hawahusiki na Simba, kesho ni Jumatatu na ni siku ya kazi kama kawaida. Tukutane mahaba ndi ndi ndi.
Tuambie, unaweza kutudokeza kidogo zawadi gani utampelekea Baraka Addison Mpenja?
We nawe surprise nasikiaga watu hawasemi.
Yes, umesema.
Uelewi? Surprise watu hawasemi.
Lakini itakuwa nyekundu nyekundu.
Sio mahaba. Yani mahaba.
Tarehe 14 kesho.
Tarehe 14
Siku wapenda nao duniani.
Sinampelekea role model wangu.
Si ndio?
Shida iko wapi?
Si unaweza ukatuambia tutampelekea kitu gani K? Kwani kuna ubaya gani? Shida iko wapi jamani? Eti kuna shida jamani?
Si msiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Surprise zawadi.
Surprise ni surprise. Kwa hiyo ajiandae kwamba kesho ana zawadi ya mkemia mkuu.
Sawa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.